Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah tabaraka wa taala. Vile vile tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwafikia kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa taala. Amma maudhui ya khutba yetu katika mimbari hii ni tukufu, biidhnillahi alkarim, namwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanan. Maudhui ya khutba yetu tutazungumzia juu ya umuhimu wa sala katika Uislamu. Ibadallah, i'lamu anna afradha alfurudh ba'da shahadataini, jueni na mtambue kwamba faradhi miongoni mwa faradhi baada ya shahada mbili, as-sala, ni kitendo cha kuswali. Wajaala nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haddan fasila baina al-iman wal-kufr. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajaalia kutofautisha baina ya mtu kuwa mu'min, kuwa na imani, na mtu kafiri, akajaalia ni kitendo cha sala. Asema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirk wal-kufr tariku sala, tarku sala. Tofauti iliyopo kwetu sisi ambao kwamba Waislamu na wasokuwa Waislamu ni kitendo cha sala. Ikiwa mtu hatosali, Muislamu hatosali, afahamu ya kwamba yeye si Muislamu tena, ameingia katika kundi la makafiri. Jaala Allahu taala, amejaalia Mwenyezi Mungu aliyotukuka, shartul ukhuwati, sharti ya undugu, diniyan wa baina al-kufr, undugu wa kidini na ukafiri, an yatuba fil kufr awalan, kwanza ni atubu katika ukafiri, wa yuqimu sala, kisha asimamishe swala. Allah tabaraka wa taala anasema wale ambao kwamba watakaotubu wakaingia katika Uislamu, baada ya kutubu kisha wakasimamisha swala, fa intabu, wakitubu, wa aqamu swala, na wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, hao ndiyo ndugu zenu katika dini. Ikiwa unaye rafiki au ndugu yoyote, sahibi wako, ikiwa yeye hasimamishi swala tano, ujue huyo hana kheri na wewe, na huyo siyo ndugu yako. Ahbabi fillah, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa amma man hafidha ala salawat, na yote ambaye kwamba atakayehifadhi swala tano fi dunya, hapa duniani, falyubashir min khair, basi awe na bishara za kheri. Wa huwa min akbari alamati liman, kile kitendo cha wewe kuswali ni alama kubwa ya wewe kujulisha una iman. Wa min akbari asbabi lfalah, na ni alama kubwa ya kukuonyesha kwamba wewe utafaulu. Wa asbabu lfauz fil janna, na ni sababu ya wewe kufaulu kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ni ipi dalili ya haya maneno kuwa utafaulu hapa duniani na kesho akhira? Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani anasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum ala salatihim khashi'un, wale ambao kwamba katika swala zao wanahofu, wananyenyekea. Allah akaendelea kuwasifu waumini, kisha mwisho akasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao kwamba juu ya swala zao wanazihifadhi. Hawa wawe na bishara kwamba wamefaulu, na kesho Allah tabaraka wa taala atawaingiza katika pepo yake. Ahbabi fillah, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, as-sala hii ni swala ambayo kwamba tunaizungumzia, hiya silatun baina al-abdi war-rabb, ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake mlezi. Tufahamu kwamba unapoingia katika swala Huwa unazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wamwelezea matatizo yako, shida zako. Takbiratul ihram, Allahu Akbar, inapopigwa siku ati ni mchezo, la, unasoma na kuwa hakuna chochote. Fahamu kuanzia leo kwamba unazungumza na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum idha qama fi salatihi, mmoja wenu anaposimama na kuingia katika sala, yunaji rabbahu, anazungumza na Mola wake. Fahamu kwamba kitendo cha kuingia katika swala, wewe unazungumza na Mola wako. Iyyaka na'budu, kwako wewe peke yako tunakuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na ewe Mola tunataka msaada. Yote haya unazungumza na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi fillah, as-salatu afdalul a'mal, kwamba sala ni amali iliyokuwa bora. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalul a'mal, amali iliyo bora mno, as-salatu liwaqtiha, swala kwa wakati wake. Waislamu watakana waswali swala kwa wakati wake. As-salatu ummul ibadat, swala ndiyo mama wa ibada zote. Vipi? Mmoja anasema mimi nafunga lakini siswali, je, saumu yangu ipo? Utaambiwa la, kwa sababu umewacha ibada ya swala. Ahbabi fillah, khairi unayoifanya yoyote ile ikiwa ndani hakuna ibada ya sala, bimaana wewe ni mtu ambaye kwamba mkono wako ni mrefu wasaidia, lakini huswali, nini itakuwa yale yote unayofanya unakusaidia ni habaan manthura, kwa sababu umekosa kitu kimoja, ni as-sala. Angalia hatari hii kwamba wewe unafanya amali zote kubwa, unafunga mpaka Ramadhani na hizi sunna za Jumatatu na Alhamisi, ikiwa wewe wafunga na huswali, fahamu kwamba saumu yako haipo na unajizuia kula tu na kunywa. Ahbabi fillah, as-salatu iman. Wapenzi wa Mtume Muhammad, swala ndiyo iman, kipimo cha iman. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la imana liman la salata lahu, hakuna imani, hana imani kwa yule ambaye kwamba hasali, hasimamishi swala, huyo hana imani kabisa. Ukimwona yule ambaye kwamba hasali, hataki kuja msikitini, fahamu ya kwamba huyo bwana hana imani kabisa. Ahbabi fillah, watu washafanywa hisabu siku ya Kiyama, wakwenda peponi watakwenda, Allah tujalie miongoni mwao, wakwenda motoni watakwenda. Ahbabi fillah, kutakuwa na mazungumzo baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi watauliza watu wa motoni, mbona mko huko nyinyi mnaungua? Ma salakakum fi sakar, ni kitu gani kilichowafikisha nyinyi kwenye sakar, kwenye huo moto? Ni kitu gani nyinyi? Sisi tunastarehe huku, ni kitu gani kilichowafikisha huko? Ahbabi fillah, hawa waliomo motoni wote, jibu la kwanza litakalotoka watasema qalu lam naku minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali. Hawatasema sababu nyingine, watasema kwa lam naku minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali. Ahbabi fillah, angalia uzito gani huu. Ni kuwa wale ambao kwamba watakaoacha swala, basi wao mashukio yao ni wapi? Ni motoni. As-salatu ibadallah tamhu al-khataya wa tukaffiru sayiat, kwamba swala inafuta machafu na makosa yetu tunayoyafanya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith, araaitum, nyi mnaonaje, mnaona vipi nyinyi? Lau anna naharan bibabi ahadikum, laiti kama mmoja wenu nje kwake mlangoni kuna mto, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, ule mto unatiririka pale nje mlangoni mwake. Vipi na anaonaje mtu kama huyu anakoga kila siku mara tano? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, hal yabqa min daranihi shay'un, je, kutabakia uchafu katika mwili wake? Kutabakia uchafu? Yeye anakoga mara tano, mtu uko nje mlangoni mwake.
Masahaba wanamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamjibu wakamwambia, qalu la yabqa min dharanihi shay, ya Rasulullah, ikiwa hali ni hii kuoga mara tano, tena mtu uko nje mlangoni mwako hakutabakia na uchafu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia hawa masahaba, qala fadhalika mithlu salawati alkhams, na hivi ndivyo inavyokuwa mfano kama swala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah tabaraka wa taala anajaalia kwa kile kitendo cha wewe kumsujudia mara tano, basi Allah anakufutia madhambi yako. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, wa aqimu ssalah, nasimamisheni swala, inna salata tanha anil fakhshai wal munkar, hakika ya sala ni yenye kuondosha machafu na maovu. Ahbabi fillah, unapofikwa na matatizo, mitihani, ni uelekee katika sala. Ndio wema salafu salih na mitume walikuwa wakifanya hivi. Tatizo lolote litakalokufika, ima kazini, sehemu yoyote, umepatikana na mtihani ndani mwa nyumba, huelewani na ahli yako, watoto wako, elekea katika sala, mwelekee Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukasema kwamba kuna mawasiliano ndani unapoingia katika swala. Kisa cha Jureij. Jureij huyu alikuwa ni mtu mwema, arrajul abid, kwamba huyu alikuwa ni mchaji Mungu. Jureij kama huyu, ibadallah, siku moja amefunga swala, Allahu akbar, mama yake mzazi akamwambia Jureij, akawa anamwita Jureij, Jureij. Jureij akawa sasa anajiuliza yuko katika swala, ummi am salati, mama yangu ama niendelee na swala? Jureij akaendelea na swala, hakumsikiza mama yake. Baada ya swala mama yake akasikia uchungu sana, mtoto niliyomzaa mimi huyu leo namwita anikatalia mimi. Mama yake akamwombea dua, akamwambia Jureij, Allahumma la tumithu hatta thuria wujuha almumisat, Allah usimfishe huyu Jureij mpaka aone akutane na nyuso za wazinifu. Subhanallah, dua mbovu mno kwa mtoto. Na hapa tunapata ushahidi kwamba dua ya mzazi kwa mtoto hairudi. Ewe mzazi, muombee mwanao kheri, muombee mtoto wako kheri siku zozote akifanya kosa, muombee kheri, wala usitamke maneno mabaya. Kwa hakika dua ya mzazi hairudishwi. Akamwombea dua kama hini, ikapita masiku. Angalia dua inavyofanya dua ya mzazi. Masiku yakapita mingi, Jureij yuko katika kibanda chake anamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kamjia mwanamke, mwanamke kamjia akamwambia Jureij, bwana, mimi nataka kustarehe na wewe, mimi nataka kufanya mapenzi na wewe. Jureij akamwambia fa aba dhalika. Jureij akakataa hilo, akamwambia vipi, mimi na hao mambo tofauti kabisa, simo kabisa na sitaki kukuona hapa. Yule mwanamke kazunguka upande wa kulia wa kushoto, kapata nyuma huko kuna mchungaji yule ambaye kwamba anaichunga mbuzi na wanyama, kenda kazini naye. Baada ya masiku, huyu ambaye kwamba aliozini kaja kwa Jureij, kashazaa kashajifungua, akamwambia Jureij, haya mtoto wako. Akamwambia mimi siku zile nilikukatalia, sikufanya tendo na wewe, vipi anaambia mtoto wangu? Akamwambia Jureij, ufahamu sio? Akaenda sasa kaanza kumtangazia kwa majirani. Majirani wanashangaa, huyu Jureij tunamjua sisi, huyu ambaye kwamba anayemwabudu Allah saa zote, huyu mchaji Mungu, leo kafanya haya. Akaambiwa ndiyo, na huyu ni mtoto wake. Haya Jureij, fujo sasa. Jureij, kwa nini umefanya hivi? Na Jureij wakataa kwamba huyu ni mtoto wako. Jureij alishangaa, ahbabi fillah, akashika kichwa. Lakini nini alifanya Jureij? Ahbabi fillah, tizameni nasikizeni vizuri, nini alikifanya huyu Jureij? Alikwenda akatawadha, akaingia katika swala, akaswali rakaa mbili. Baada ya swala akainua mikono yake akamshtakia Bwana Mola kwa ile mitihani iliyomfika. Fa subhanallah, baada ya pale akaenda mpaka kwa ule kijana, yule kijana ambaye kwamba alosema ni mtoto wake. Watu wanasema majirani, wewe Jureij umezini, Jureij umefanya hivi. Akamshika kichwa akamuuliza, ya ghulam, man abuk? Angalia nguvu ya swala, ahbabi fillah.
Akamuuliza, man abuk? Taban kitoto kichanga hakiwezi kutamka, ni kulia, hakiwezi kusema chochote. Akamuuliza, man abuk? Yule kitoto watu wanaangalia ile picha, akamwambia na kumjibu Jureij, raghil ghanam, baba yangu ni yule ambaye kwamba anaichunga mbuzi. Subhanallah, tazameni namna gani Allah tabaraka wa taala alimwokoa Jureij katika mtihani huu. Na Jureij ni sababu gani kuokolewa katika mtihani huu? Ni kuwa Jureij alikwenda katika swala. Ahbabi fillah, swala siku zote inakuwa ni mzito kwa wanafiki. Ukiona una uzito fulani, basi ujue unazo alama za unafiki ndani yako. Katika kuswali wewe unaona uzito fulani, hutaki kuswali. Asema as-salat thaqilatun illa ala al-khashi'in, swala ni mzito isipokuwa kwa wale ambao kwamba wanyenyekevu. Wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in, Allah tabaraka wa taala anasema hii swala ni nzito isipokuwa kwa wale wachaji Mungu. Asema athqalu salawati ala almunafiqin, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema swala ziliyokuwa mzito kwa wanafiq, asema salatu lfajri wa salatu lisha, swala ya alfajiri na swala ya isha. Wanafiki hizi swala zinawapita, ataswali fajri, isha itampita, eh? Ama ataswali isha, fajri anainuka saa 1. Na hapa kuna risala nataka kuituma kwa tulabul ilm kwamba hakuna swala ya saa 12 na nusu. Mtoto mwanafunzi anainuka asubuhi, anakoga, anavaa uniform yake, anakwenda shule. Nini msikitini? Shule kuna musalla, kuna sehemu ndogo ya kuswalia. Akifika shule ndiyo ataswali salatul fajri. La wallah, hakuna swala ya alfajiri ya saa 12 na nusu. Tulabul ilm, as-salatu liwaqtiha, swala kwa wakati wake. Wataka kufaulu katika masomo yako, kwanza nenda kaswali utoke, kisha uende shule. Ahbabi fillah, asema Allah tabaraka wa taala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah. Walikuja baadhi yetu sisi, wale waliokuwa kabla yetu sisi, adha'u as-salah, waliiacha sala, wakaipuza. Ibn Kathir ana tafsiri hii, bingwa wa tafsiri, anasema adha'u sala si kuati hawaswali, la, yuakhiruna ani salah, wanaichelewesha swala. Ntaswali nitachanganya, yuakhiruna ani sala, basi hawa wajitayarishe na adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Anasema Ibn Baz rahimahullahu taala, tariku sala, yoyote ambaye kwamba anaiwacha swala haswali, la yughassalu, kwanza haoshwi. Tariku sala, yule ambaye kwamba haswali akifa asioshwe, wala yukafan, wala asikafiniwe. Tariku sala asikafiniwe, wala yudfan, wala asizikwe fi makabirul muslimin, katika makaburi ya Waislamu. Tariku sala asizikwe katika makaburi ya Waislamu. Atazikwa wapi? Atazikwa, atachimbuliwa shimo refu, atazikwa nje ya mji. Bimaana hapa Malindi, basi atafutiwe sehemu kando kabisa na Malindi, huko mashambani, misituni, humo ndani, basi atupwe kama mzoga. Ahbabi fillah, kwa faida nyingine ni kwamba atapokujia mbwa na mtu tariku swala, wote mbwa pengine hana hata kiu, tariku swala imembana kiu na maji uko nayo, wanazuoni wanakusia umpatie mbwa kwanza yale maji, usimpe yule tariku swala. Ahbabi fillah, angalia uzito gani kuhusu swala, kwamba mbwa amekuwa ni bora kwako kuliko wewe ambaye kwamba unaiwacha swala. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo kwetu sisi na kwa wao, tofauti iliyopo ni kitendo cha swala. Faman tarakaha fakad kafar, yoyote ambaye kwamba atakayeacha swala basi huyu amekufuru, amekuwa kafiri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema la khata fi al-islam, huyo mtu hana hali katika Uislamu. Liman taraka swala, kwa yoyote ambaye kwamba atakaiwacha swala basi afahamu hana hali, hali yake itakuwa ni mbovu, ajue afahamu kwamba yeye amehasirika, yoyote ambaye kwamba atakayeacha swala.
Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ikiwa mtu hasali, tariku sala, atakikana apigwe vita, na ikiwa atasimamisha swala basi asiguswe wala mali zake zisiguswe. Kwa ushahidi gani? Asema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, umirtu, mimi mtume wenu nimeamrishwa, an uqatila nnasa, ili nipate kuwaua watu, hatta yashhadu, mpaka washuhudie, an la ilaha illa Allah, hapana bwana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kuwa Muhammad ni mtume wake, wa yuqimu sala, na wasimamishe swala, wa yu'tu zaka, na watoe zaka. Mtume akamalizia akasema, fa idha faalu dhalika, pindi watakaposimamisha swala, asamu minni dimaahum wa amwalahum, ni haramu kwangu mimi kuwagusa, kuwaua na kuzulia ama kushikilia mali zao. Ahbabi fillah, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa min fadaili salah, na katika fadla na ubora wa swala, annaha aunun lilabd, kwamba hii ni swala ni yenye kumsaidia mja, watufariju lghumum walhumum, na ni yenye kuondosha hamu na ghamu kwa mja ambaye kwamba ana stress, ana matatizo ya mambo yamemzonga kichwani, anafikiria vipi mimi nitalipa deni la mwenzangu, nitatoa wapi pesa ya kumlipa? Elekea kwenye swala ikiwa unayo nia na matatizo yamekuzonga, basi elekea kwa Allah tabaraka wa taala, zungumza naye. Aqrabu ma yakunu alabdu min rabbih wa huwa sajidun, ukaribu ulioko mtu anakuwa karibu na Bwana Mola wake mlezi pindi pale atakaposujudu sijida. Mwelezee Allah tabaraka wa taala, zungumza naye, mwambie Allah, mimi mbona napitia mitihani hii, nifanyie wepesi. Allah, nataka kufanya kadhaa, nitimizie. Mja anakuwa karibu pindi pale anaposujudu. Asema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri wassala, takeni msaada kutokamana na kusubiri na kitendo cha swala. Jaa fi sahihain, imekuja katika sahihi mbili, anna rajulan ittahama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi taqsim al-ghanaim. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawanya zile ngawira, bwana mmoja akaja akamtuhumu Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mbona mkono wako wacheza cheza, mbona hugawanyi sawa? Masahaba wako tayari kumtetea Mtume na kumhami, washachomoa panga zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Akamwambia, msimguse, la'allahu an yakuna min almusallin, msimguse kabisa, huenda akawa huyo ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanasimamisha swala. Angalia, Mtume aliwacha kumwadhibu huyu na akawazuia masahaba wasimguse. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu bwana huenda akawa anasimamisha swala. Ahbabi fillah, swala ni muhimu kwa Muislamu na ni jambo la lazima kwa Muislamu. Ikiwa huswali wewe ujue huna kheri hapa duniani na kesho akhira. Kipofu alimjia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni rajulun a'ma, mimi ni mtu miskini, mtu ambaye kwamba sioni, kipofu. Walaysa li qa'idun yulaimuni ila almasjid, na sina kiongozi, sina mtu ambaye kwamba atakayeniongoza mimi kunipeleka msikitini. Fahal tajidu li rukhsa, akamwambia, je, Mtume, mimi nitapata nafasi, nitapata ruhusa nifanye nini? Niswali nyumbani. Si ruhusa ati uache kuswali, la, nipate nafasi ya kuswali nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamtizama huyu kipofu akamwambia, hal tasma'u nidaa as-sala, akamuuliza, wewe je, wasikie adhana? Wasikie nidaa? Wasikie adhana mwadhini akiadhini? Akamwambia naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ajidu laka rukhsa, hakuna ruhusa nitakokupatia. Bimaana swala kwa wanaume sisi ahbabi fillah ni msikitini, swala za majumbani ni ya wanawake, illa bidharura. Na dharura hapo zilizokusudiwa ahbabi fillah ni dharura mbili, imma kuna hofu au maradhi.
Kumetokea hofu amani, ukitoka pengine nchi imechafuka, hakuna amani, ama ukashikika ukawa mgonjwa. Na ukishikika ukawa mgonjwa, siku ati utaacha kuswali, la, tufahamiane ahbabi fillah, utasali kwa kukaa, huwezi kwa kukaa, kwa kulala, mpaka kutetemesha, kutingisha kidole, mpaka kwa kichwa unaswali kwa kichwa, huwezi mpaka macho yako yanaashiria kwamba waswali. Angalia utukufu wa swala, haukumpatia uwepesi huyu ambaye kwamba haoni, na huyu ndo alikuwa astahiki aswali nyumbani, lakini Mtume alimwambia, je, wasikie adhana? Basi uende msikitini. Asema mmoja katika tabi'in kwamba kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la yarawna shay'an min al-a'mali, hawaoni kitu chochote kutokana na a'mali, tarkuhu kufrun, kukiwacha ni ukafiri, illa sala. Wao wanachukulia moja kwa moja kwamba kitendo cha kuacha sala wewe ni kafiri. Ahbabi fillah, tufanye bidii hasa juu ya sala, juu ya kumsujudia Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Machezo yote tutakayofanya, kumuasi kote Allah, lakini swala tano zisitupite sisi. Swala tano zisitupite kwa siku, ahbabi fillah, tena kwa jamaa. Usije hapa salatu dhuhuri watu wameswali saa 7, wewe unakuja saa 8. La, hakuna swala kama hiyo ahbabi fillah. Kumalizia khutba yangu, asema katika hadithul qudsi, ya ibn adam, ewe mwana Adamu, tafarragh liibadati, kimbilia kuwa mwepesi na haraka kufanya ibada, amla sadraka ghinan, nitaujaza moyo wako utajiri, wa asudda faqraka, na vile vile nitakuwekea kando ufukara, wa illa taf'al, na ikiwa hutofanya hivyo, hutokuwa mwenye kufanya ibada, mwenye kuswali, malaatu yadaika shughlan, nitajalia mikono yako saa zote una shughuli, wewe wenda mbio asubuhi mpaka jioni, huna chochote unachokipata. Walam asudda faqrak, na vile vile kando na kuwa nitakujalia utakuwa na shughuli, vile vile nitakujalia wewe ni fukara. Yoyote ambaye kwamba hatokuwa tayari kufanya ibada yoyote, kuswali na zingine za kufunga. Ahbabi fillah, asema Imamu Shafi'i rahimahullahu, ta'si ilaha, wewe wamwasi Allah tabaraka wa taala, wa anta tudhhiru hubbahu, na huku adhihirisha wampenda Allah tabaraka wa taala. Wewe wamwasi Allah saa zote, na huku asema bwana mimi nampenda Allah tabaraka wa taala. Unadhihirisha, wavaa makanzu yako na kofia, mimi nampenda Allah tabaraka wa taala, na huku wamuasi. Hadha mahalu fil qiyas badi'u, haya mambo yako tofauti kabisa. Ikiwa wewe wadhihirisha kwa watu uonekane wewe wampenda Allah na huku wamuasi, haya mambo yako mbali. Asema lau kana hubbuka sadikan la ata'tahu, ikiwa wewe mapenzi yako ni ya kweli, basi ungemtii Mola wako subhanahu wa ta'ala, ungeswali swala tano kwa siku, ikiwa mapenzi yako unampenda kweli Allah tabaraka wa ta'ala. Kisha akasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u, siku zote anayependa yuko tayari kumsikiliza anayempenda na kumtii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, i'lamu anna Allah amara bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabrihi al-mustafa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. والقيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك، ووفقنا لما تحبه وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وقل لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الغالية. عباد الله، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن ساعم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. عباد الله، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.